Lililotuleta hapa leo ni nini? Barabara hii inajengwa kwa fedha ya mfuko wa tozo ya mafuta. Na wauliza, tusimshukuru Mama Samia? Lazima tumshukuru sana Mama Samia. Kwa hiyo mambo makubwa haya matatu, barabara, umeme wa REA na mawasiliano, tumefanya nini? Tumeyamaliza. Na yasema haya ili muone changamoto zilivyokuwa kubwa na ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan ametusaidia changamoto hizo kuzitatua. Barabara hii mnaiona ilijengwa wakati wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kituo hichi cha afya mnachokiona ni wakati wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Shule hii ni wakati wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huo ndio uongozi unaoacha alama, kwa sababu utadumu na kuwafaidia wengine na simulizi zitakwenda. Na mimi nina hakika kabisa barabara hii itakapokamilika, watakaokuja miaka 5 baadaye ambao hawatajua adha ya barabara hii, nyinyi mnayojua adha mtawasimulia. Msione leo mnateleza na pikipiki na magari. Barabara hii ilitengenezwa wakati wa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa rais. Barabara hii ilitengenezwa wakati mbunge akiwa Kabudi. Barabara hii ilitengenezwa DC akiwa Shaka Mshaka. Barabara hii ilitengenezwa diwani akiwa barabara hii ilitengenezwa mwenyekiti wa kijiji akiwa. Huo ndio uongozi unaoacha alama.
Barabara yetu hii ya Ilonga Mfuluni ina urefu wa kilomita 8.6 na tayari mkataba umesainiwa. Tayari leo ndiyo siku ya makabidhiano na tayari possession certificate imesainiwa. Kwa hiyo ni jambo kubwa wanaenda kulipata wana Mfuluni, na ni jambo kubwa wanaenda kulifanya wana Idete. Hii barabara sisi sote ni mashahidi, ni barabara ambayo imekuwa kilio cha muda mrefu. Ni barabara ambayo ilikuwa ipitiki, na mbaya zaidi sehemu ya Mfuluni ndio sehemu kubwa ambayo inazalisha maharage, inazalisha miogo na mazao mengine mtaongezea nyinyi wote ni mashahidi. Na fedha tayari zimefika, fedha zipo, mkandarasi yupo, kazi inatakiwa ianze mara moja. Mradi huu utachukua muda wa miezi 8. Tumpe ushirikiano kuanzia uongozi wa kata, uongozi wa kijiji, vya vyote viwili, wote tumpe ushirikiano mkandarasi huyu, tulinde mali zake. Haitakuwa vyema kusikia tunafanya wizi wa mafuta, haitakuwa vyema kusikia wanafanya wizi wa cement. Ukifanya wizi maana yake unamdhoofisha mkandarasi na atashindwa kufanya kazi.
Mkandarasi mmemsikia, wenzetu wa TARURA mmewasikia. Niwahakikishie kwa upande wa serikali tutaisimamia kazi hii usiku na mchana ili iweze kukamilika ndani ya muda ambao tumekubaliana. Lakini niwahakikishie kwamba kufunguka kwa barabara hii ya Ilonga Mfuluni, tunakwenda kufungua uchumi wa Mfuluni, tunakwenda kufungua uchumi wa Idete. Nikiwa huko nimenong'onezwa, nikaambiwa kwamba ardhi yetu kule juu inakubali sana kilimo cha maparachichi. Na Daktari Samia Suluhu Hassan, moja ya vitu ambavyo amevipa kipaumbele ni sekta yetu ya kilimo. Lakini moja ya maeneo ambayo sasa hivi soko lake limekuwa kubwa na soko lake limekuwa na uhakika ni kilimo hiki cha maparachichi. Tumekubaliana na Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametoa kipaumbele kwa mkoa wetu kuainisha mazao ambayo yanakwenda kuinua uchumi wa wananchi wetu. Mojawapo ni kilimo cha miparachichi na kilimo cha michikichi. Tumezungumza na Mheshimiwa mbunge na tumekubaliana tutaongea na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Idete Mfuluni iingie kwenye mpango wa mkoa wa kilimo cha maparachichi.
Wote ni mashahidi kwamba huduma nyingi, mazao mengi tuna ya hasa maharage, mihogo yanatoka vijiji vya milimani, lakini ilikuwa shida kuvisafirisha kuleta huko, lakini kwa barabara hii itakuwa ni mkombozi. Wote ni mashahidi. Kipindi cha mvua kama hivi leo tuliofika kule, mahali pale hapafikiki.
Kama hivi mwandishi habari unavyoiona barabara jinsi ilivyo, imekuwa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo changamoto yetu ni barabara. Inafika mahali kama unavyoona mkono wako wa kushoto huko ukiwa unateremka basi kuna poromoko. Kwa hiyo unakuta wengine wanapata ajali, wanateremka au wanaanguka. Kwa hiyo hata mama mjamzito akibebwa na pikipiki inakuwa shida sana, wakati mwingine wanajifungulia njiani kutokana na hali ya barabara inavyokuwa nzuri. Kwa hiyo tutashukuru sana kama serikali itatukumbuka.
La pikipiki tukiwa wagonjwa, Zamani tulikuwa tunatumia kumbeba mtu kwenye kitanda mpaka hapa Ikobe, wakati mwingine tunachukua kwamba kwenye baskeli na tunaelekea hapo barabarani kuingia kumuingiza kwenye gari, lakini sasa hivi tumepata urahisi sana kwa kutumia pikipiki mgonjwa